Kubwa kama alivyosema mheshimiwa hapa, tunatangaza timu ya vijana ya under 20 ambayo itakuwa na mechi mbili kwanza za kirafiki ambazo tutacheza na timu ya taifa ya Sudani tarehe 8 na tarehe 10 mwezi ujao. Baada ya hapo tutakwenda kucheza CECAFA ambayo itafanyika pale Arusha nafikiri. Kama kutakuwa na mabadiliko yote tutafahamishwa, lakini nafikiri itakuwa Arusha. Na baada ya CECAFA timu mbili za juu zitakwenda kucheza AFCON, na hiyo ndio dhamira yetu, kwa sababu tukienda AFCON kule timu nne za mwanzo ndio zinakwenda kwenye World Cup. Kwa hiyo sisi akili yetu na technical staff yangu ni kuhakikisha kwamba kwanza tunaanza vizuri kwenye mechi zetu za majaribio na Sudan, alikadhalika kwenda kufanya vizuri kule Arusha. Baada ya hapo huko tunakokwenda lile kubwa ambalo tunalikusudia hasa kwenda kwenye World Cup, hilo ndio kitu ambacho kiko kwenye dream yangu nafikiri na wenzangu. Kwa hiyo nisipoteze muda mwingi, kwanza nitangaze timu yenyewe ambayo tumeshirikiana na wenzangu kuweza kuona kwamba hawa watatusaidia kwa kipindi hichi ambacho tipo. Kwa hiyo kwa kuanza tunao magolikipa, tutakuwa nao wanne. Goalkeeper atakuwa wa kwanza ni Razak Shekimweli anatoka Mtibwa Sugar. Goalkeeper wa pili atakuwa Sheikh Abdalla anatoka KMC. Kipa wa tatu atakuwa Emmanuel Charles anatoka Azam FC na wanne atakuwa Ali Awilo anatoka Azam FC. Lakini tuna defenders kwa ujumla wao. Tunaye David Kameta anatoka Simba Sports Club, Anderson Solomon anatoka Dodoma FC, Pascal Gaudence anatoka Azam FC, Israel Mwenda anatoka KMC, Emmanuel Charles anatoka Azam FC, Shabani Kingazi anatoka Mwadui FC, Jackson Samuel Nditi anatoka EFFC, Godfrey Ruseke Kigi anatoka Mtibwa Sugar, Laurent Alfred anatoka Azam FC, Omari Banda anatoka Biashara FC, Henry Hassan anatoka Simba FC, Rukonge Saidi anatoka Fountain Gate, Steven Benedict Bulugu anatoka Mtibwa Sugar. Lakini tunao ma midfielders, yani nikisema timu hizo nataja ma defenders maana yake nawataja wote kwa pamoja. Alafu sisi tutafanya nao kazi kujua nani atacheza wapi, nani atacheza wapi. Kwa hiyo upande wa midfielders tunaye Joseph Mkele Jojo anatoka Mtibwa FC, Herfin Salim Hamdun anatoka Azam FC, Hassan Idi Kaparata anatoka KMC, Ashraf Bashiri Maloto anatoka Azam FC, Albert Charles Lukindo anatoka Mbeya City, Faisal Hilali anatoka Kagera Sugar, Frank Kaole Chumvi anatoka Mtibwa Sugar, Charles Elman Masega anatoka Mwadui FC, Yusuf Shabani Athmani anatoka Mbao FC, Abdulkarim Yunus anatoka Yanga Under 20, Peter Jimmy Mwakalinga anatoka Friends Ranger, Deodestit Cosmas anatoka Polisi Tanzania. Hao ni midfielder. Strikers tunaye Adam Kiondo anatoka Yanga Under 20, Anwar Jabil anatoka Dodoma FC, Cyprian Kipenye anatoka EF, Michael Andrew anatoka Simba FC, Musa Gadi anatoka African Lyon, Teps Evans anatoka EF, Boniface Kivelege anatoka Friends Rangers, Emmanuel Limon anatoka Azam FC, Rifati Msuya anatoka Mtibwa Sugar, Omari Kanyolo anatoka Dodoma FC, Omari Abbas anatoka DTB, Yisam Faraji Ismail anatoka Morogoro Kids, Jonathan Muhagama anatoka Yanga Under 20, Pasco Shigala anatoka Mbeya City, Kasim Mustafa anatoka Police FC, Aidan Alfred Mloe anatoka Gogo Academy Dodoma, Mohamed Yasin Mchumila anatoka Lindi Academy. Lakini hatukuwasahau wachezaji wenye umri huo ambao wanacheza professional. Wachezaji hao ni Ali Msengi anatoka Afrika ya Kusini, Novatus Dismas anatoka, alikuwa Azam lakini yuko Israeli, Super Julio Junior anatoka ATM Belgium, Haji Suleiman Mnuga anatoka Portsmouth UK, Kevin John anatoka Leicester City Academy UK na Nasoro Saadun anatoka MFK ya Czech. Kwa hiyo hao ndio wachezaji kwa jumla yao 46 ni wale wa nyumbani ambao tutafanya nao kazi kwa siku 5. Na tukishafanya nao kazi kwa siku 5 tutachagua wachezaji 24. Baada ya hapo tutaona Omba ofisi itupe ridhaa kwenda Zanzibar ili tukacheza na timu ya taifa ya Zanzibar. Pale napo tutaangalia wachezaji ambao tunaona wanatufaa ili tuwa include kwenye timu yetu kwa ajili ya hilo ambalo tunalikusudia. Wachezaji professional of course wanaeleweka kwamba mtu unapokuwa professional una kiwango kingine tofauti. Kwa hiyo ni bahati kuwa na vijana ambao wana umri huo wanacheza professional. Watu kama kina Kevin nafikiri mnawafahamu. Kwa hiyo na wao ofisi itatuambia lini watakuja ili wajoin na hawa tuliowachagua ili sasa tufanye camp ya pamoja na kuweza kwenda katika mashindano kama ambavyo tunakusudia. Baada ya hayo machache, nawashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana.